When they've done nothing because wamewaste muda wao, wamepoteza muda. Mungu aliwapangia wafanye vitu muhimu. Mungu aliwapangia wafanye vitu muhimu hapa, lakini kwa sababu ya kupoteza muda hakuna kitu wamefanya, wanaondoka with nothing. Halo, Bwana asifiwe. Ai, Bwana asifiwe. Mungu amekupa muda, Mungu amekupa uwezo fulani, Mungu amekupatia rasilimali za kufanya vitu ambavyo utaacha hapa duniani kutoka, lakini kwa sababu saa haujui kuiweka, mtu anatoka hana nyumba, mtu anatoka watoto hawana chochote anawaachia, mtu anatoka watoto hawana urithi wowote, wanafanyiwa harambee ndio waishi. Watu wanafanyiwa harambee hospitali, watu wanafanyiwa harambee kwenda shule, because mtu ajui kutunza saa yake. Nimekosa amen, eh? Nimekosa amen hapo? Sema amen. Haleluya. Haustahili kuchangiwa ndio uende hospitali. Haustahili kama utajua kupanga saa yako. Wale wananiunga mkono semeni amen. Come on. Bwana asifiwe. We have at least, Mungu ametuambia at least we have at least 70 years to live. Kama una uwezo kidogo, maybe 80 ama upite kidogo. Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana asifiwe sana. Huu ni uwezo unao. Mungu amekupatia uwezo fulani. Na si kila mtu anafika 80, si kila mtu anafika hii miaka. Kila mtu ana muda wa kuishi hapa duniani. Ah, haleluya. Na kabla muda wake hakuna kitu kitafanyika atoke. Kama anamtegemea Mungu, Mungu atampigania. Bwana asifiwe sana. Ah, mtu aseme amen. So, our time is made up of years. Muda wetu una pimwa kulingana na miaka yetu hapa duniani. Miaka yetu inapimwa kulingana na miezi hapa duniani. Haleluya. So, kama muda wako mfano ni miaka 70, anza calculate. Kwa hiyo miaka 70 kuna miezi mingapi? Halo? Kwa sababu muda wetu umepangwa kwa miaka. Muda wetu umepangwa kwa miezi. Miezi yetu imepangwa kwa majuma ama weeks. Majuma zetu ama weeks imepangwa kwa siku ama days. Siku zetu zimepangwa kwa masaa. Masaa yetu yamepangwa kwa madakika. Madakika yetu yamepangwa kwa sekunde. Hallelujah. That's how it is. That's the structure of our life. Hiyo ndio maisha yalivyo. Bwana asifiwe sana. Ai, Bwana asifiwe sana. Jiulize kama muda wako ni miaka 70 ama 80, hiyo muda una I mean, hiyo miaka ina miezi mingapi? Hiyo miaka ina wiki ngapi? Hiyo miaka ina siku ngapi? Hiyo miaka ina masaa mangapi? Hiyo miaka ina dakika ngapi? Hiyo miaka ina sekunde ngapi ya kuishi? Hiyo sekunde itakapokatika tu hivi unatoka dunia. Haleluya. Bwana asifiwe. Trump alipokuwa anaingia White House, it was 4 years ago. Trump, Donald Trump, rais wa Marekani, miaka 4 iliyopita alikuwa anaingia White House. Juzi nilikuwa naangalia television, imebaki 24 hours atoke White House. Hello? Bwana asifiwe. The following day nasikia imebaki 30 minutes Trump atoke White House. After a few minutes naona Marine One imefika, Marine One imelanda pale White House. Imebaki dakika 15.
Trump atoke White House. Halo. Bwana asifiwe. Kidogo tu saa 2 na madakika naona huyu Mzee Trump na bibi yake wanatoka kwa mlango red carpet, wanakuja, muda wao umekwisha. Sema muda wao umekwisha. Iko saa ya kila kitu. Muda wako utakwisha hii dunia. Utakuwa umefanya nini? Utakuwa umefanyia Mungu nini? Rekodi yako ya mbinguni itasoma ulifanya nini duniani. Halo. Namba 8. Panga events zako kulingana na thamani ya hiyo events. Vitu vyenye unafanya kila siku lazima vibebe thamani fulani. Ah, hallelujah. Bwana asifiwe. You must allocate your time on events according to their value. Bwana asifiwe. According to their value. Andika chini vile unatumia muda wako kila siku. Activities gani muhimu zinachukua muda wako? Unastahili kwenda kazini, unastahili kuwa na jamii yako, unastahili kufanya vitu ambavyo vitakusaidia kuendelea maishani kama mtu binafsi. Haleluya. Bwana asifiwe. Vitu ambavyo vitakusaidia kuendelea kama mtu binafsi. Alafu vitu ambavyo vina thamani ya umilele. Things that have eternal value. Ah, haleluya. Panga muda wako uhusike na kazi ya Mungu. Panga muda wako wakati kuko na uinjilisti, patikana ufanye uinjilisti. Patikana ujenge nyumba ya Mungu. Patikana usaidie watu wenye wajiwezi. Patikana ufanye kazi ya Mungu. Hiyo ni mambo ya umilele, ina thamani ya umilele. Sema amen. Panga vile utajenga nyumba yako. Panga vile watoto wanaenda shule. Panga vile utaendeleza masomo yako. Panga vile unajiendeleza. Hiyo ndio mambo ambayo unastahili kupanga kila siku, mambo ambayo yanakuongezea thamani. Mtu aseme amen. Haleluya. Muda utakapoisha utakuwa umefanya nini duniani? Muda utakapoisha utakuwa umeachieve goals gani zenye Mungu alitaka uachieve hapa duniani? Haleluya. Bwana asifiwe. Tangu tuingie hapa asubuhi, masekunde ngapi yameenda mpaka saa hii? Sasa imeenda. And when the time goes, number what? Number 9, eh? Kama unaandika. And I like you people who put down what I say because utasahau. Kwa hapa ndio utasahau. Na hii vitu ni muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Number 9 or 10, I don't know, according to your notes. Muda unapopita, umepita, hautarudi tena. Muda unapopita, umepita, hautarudi tena. You cannot save time in the bank to withdraw it tomorrow to use it. Hauwezi weka pesa kwa benki. I mean, hauwezi weka muda kwa benki uende utoe muda huo kesho utumie. Kama umeenda, umeenda, hautapata huo muda tena. Hallelujah. So make sure you know how to use your time, how to manage your time. Bwana asifiwe. Utasikia watu wengi wanasema sina muda wa kwenda kanisa, Sina muda wa kwenda ushirika, sina muda wa kuja uinjilisti, sina muda hata wa kufanya vitu vingine, lakini utapata ana muda wa kazi yake, ana muda wa mambo yake binafsi. Wacha nikwambie, ni vizuri upange muda wako ili upate muda wa kufanya shughuli zako na pia upate muda wa kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Kuwa na events ama mambo ambayo yana thamani ya umilele, eternal value. Haleluya. Usifanye vitu ambavyo vinakupotezea muda. Angalia napomaliza, kuwa na mpangilio wa muda kila siku, kila wiki. Allocate your time according to the value of the events that you are doing every day. Kila siku jiulize, leo nimefanya nini na imenifaidi nini? Baada ya wiki moja jiulize, wiki hii nilifanya nini na ilinifaidi nini? Andika, record how you spend your time, hata kwa mwezi, hata kwa wiki. Haleluya. Kama una record vile unatumia muda wako, utagundua kwamba utajua ni vitu gani ambavyo vina waste muda wako. Usitumie muda wako kuongea porojo, kuongea vitu ambavyo havikusaidii. Unakusanyika na watu wengine mahali, mnaongea siku nzima kuhusu vitu ambavyo havikusaidii. Ama watu wanakaa mahali kuongea tu na kuongelea magari kupita kwa barabara, na saa inaenda. Halo, Bwana asifiwe. Saa inaenda na watu wamekaa chini wanaangalia vile magari inapita wakicheka. Saa inaenda na watu wamekusanyana mahali wanaongea, wanaongea kuhusu bedroom ya mtu mwingine, na saa inaenda. Halo, Bwana asifiwe. Ni kitu gani kitakusaidia maishani? Lazima uangalie saa. Ay, haleluya. Naamini leo kila mtu ako na saa. Hebu nione kama kuna saa. Kama kuna kwa simu, inua juu. Muinue juu. Inua juu simu yako, inua juu saa yako, nataka kuiona. Bwana asifiwe. How comes mtu hata ajui ni saa ngapi saa hii? How come? How comes hauna saa? Kama hauna. How comes wewe una saa na utumii hiyo saa? Bwana asifiwe. Bible says tusiishi kama watu hawana hekima, bali tuishi kama watu wenye wana hekima. Tutumie muda wetu vizuri, kwa sababu siku hizi ni ovu. Ah, haleluya. Ukitambua kwamba kuna kitu kwa schedule yako ya siku kenye kinakupotezea muda, toa hicho kitu kwa kalenda yako. Nimesema nini? Toa hicho kitu kwa mpango wako. Bwana asifiwe. Kama kuna marafiki ambao wana waste muda wako, toa hao marafiki kwa grupu yako. Kazi yao ni kusengenya watu na kuongea, hawafanyi kazi. They're not working. Kazi yao ni kuongea tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama kuna marafiki kama hao, watoe kwa list ya marafiki wako. Tembea na watu wenye watakusaidia kwenda mbele, sio kurudi nyuma, katika jina la Yesu. Na kama kuna events fulani katika mpangilio wako zenye si za muhimu sana, unaweza kuzihairisha. You can delay those events.
In the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikiongea kuhusu jinsi unaweza simamia muda wako vizuri, jinsi unaweza kuwa mtu productive na muda wako. Ah, hallelujah. Let every unit of your life be productive. Tumesema amen, ni watu wa hospitality. Ah, hallelujah. Let every unit of your life be productive in Jesus' name. The moment you wake up, anza kutumia muda na Mungu. Ah, hallelujah. Begin to plan your day. Read the Bible. Pray. Anza siku kwa njia inayofaa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo siku itakuwa productive. Unaanza na maombi na kusoma Biblia. Au wakati kutoka, unapanga siku vizuri na unaendelea katika jina la Yesu. So unapopanga muda wako vizuri, uta achieve mambo ambayo unastahili kuachieve kwa dunia by the grace of God before your time is over. Ah, hallelujah. Because kuna wakati unafika ambapo time becomes over, muda unakwisha. Hallelujah. Before time is over, plan your time. Usimame. Mafunzo kuhusu kupanga muda wako na kupanga maisha yako inaendelea wiki ijayo. Singependa ukose haya mafunzo. Haleluya. Kuna watu wengi wanaretire kazini, hawana nyumba. Mtu anapewa wheelbarrow na kijiko yenye itasaidia kuzika yeye kutoka kazini. Halo, nasema ukweli, mtu ana nyumba, mtu ana chochote. You need to plan your time. Sema nitapanga muda wangu. Sema ukimaanisha tapanga muda wangu, nitaishi kwa hekima, sitaishi kama mtu mwenye hana hekima. Nitafanya mambo ya thamani ya umilele. Nitafanya mambo ambayo yatanisaidia kwenda mbele maishani, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru kwa kila mmoja ambaye amesikia neno lako. Ninanena baraka juu ya maisha yake, ninanena kibali chako juu ya maisha yake. Patie watu wako hekima ya kuishi, patie watu wako waelewe kwamba maisha yetu inategemea muda ambao umetupatia hapa duniani. Tutumie muda wetu vizuri, tutumie muda wetu kwa hekima, tuishi maisha ambayo yanaleta matokeo kwa ufalme wa Mungu na matokeo pia kwa maisha yetu binafsi. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Sema amen. Pigia Bwana makofi, shangwe na vigelegele. Kama ulikuwa unapiga makofi ya Bwana, weka juu ya kichwa chako, piga makofi mazuri, shangwe na vigelegele kabisa, shangilia Bwana, ushindi wa Bwana. Haleluya! Mpendwa, tukutane tena Mungu akitujalia wiki ijayo kwa kuendeleza mafunzo haya. Bwana akubariki unapotafakari yale ambayo umeyasikia leo. Amen. Amen.